Sio habari za kusikia ama za kuambiwa ama za kuokoteza, hapana. Nikaona serikali itapanga mkakati wa wafugaji kufuga kiwango fulani cha wanyama, lakini baadhi ya kabila fulani halitakubali. Nikaonyeshwa moja kwa moja, nikaona watu waliovaa mavazi mekundu, kabila la Wamasai. Sisemi kwa sababu naliponda, no, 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 mwiko kuponda watu wa Mungu, tunaelewana. Nikaona wao watakataa kupangiwa kiwango cha kufuga, kisha baadhi ya wazee fulani katika kabila hilo litawashawishi vijana wao kuleta mapambano. Alafu mapambano yatakuwepo kati ya vijana wa kabila hilo na serikali. Kutakuwa na mapambano makali. Lakini niliona vijana walipigwa na polisi, walipigwa na polisi mfano ambao hujakuwapo. Walipigwa na walifeli katika mpango wao. Kwa nini walifeli? Niliona walikuwa ni raia wa Kimasai ambao ni vijana, lakini walikuwa na nyuma yake walikuwa nahimizwa na wazee fulani, msikubali, nyie ndio nguvu kazi, jitumeni. Lakini nikaona baada ya kupewa kichwa wale wakaingia kupambana. Walipoingia kupambana, jeshi la polisi likaingilia kati mapambano yale. Kwa hiyo kukawa na mchapano kati ya wale vijana na kati ya nini ya jeshi la polisi. Lakini wao wataona wanapambana na jeshi la polisi. Mimi nilipotazama vizuri nikaona kulia, nikaona jeshi la polisi. Nilipoangalia kushoto nikaona wamekuja hawa jamaa wenye mabaka mabaka. Nikasema hivi, hawa wanadhani wanapambana na polisi, nyuma yake kuna nini? Kuna jeshi la polisi, kuna nani? Kuna wanajeshi kabisa, jamaa wa mabaka mabaka. Walipigwa kipigo ambacho sio cha kawaida, na mwisho wale vijana walishindwa. Tunaelewana? Nini sababu za kutoa huu nabii? Sababu za kutoa huu nabii ni kusema kitu ambacho Mungu amesema. Tunaelewana? Cha kwanza. Alafu unabii unapotoka sio ugomvi, sio tusi, sio uchonganishi. Maana yake hao wanaofanya hivyo wasifanye, maana kitakachoenda kuwakuta ndio haya niliyoyasema. Tunaelewana? Kitakachoenda kuwakuta ni haya niliyosema. Watapigwa kipigo ambacho sio cha kawaida. Tunaelewana? Maana mwanzo nilisema yale, mkaona walifinywa huku. Na pia nilisema sababu za huu mwaka kuwa wa njaa ni nini? Nilisema hivi, migogoro kati ya wakulima na wafugaji sio mizuri. Maana Mungu amechukizwa na hicho kitendo cha migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Mungu atawanyima watu chakula. Kwa maana mkulima anategemea nyasi kondeni ili apate mavuno. Alafu mfugaji naye anategemea nyasi kondeni ili achunge wanyama. Wao wote ni watu wanaotegemea majani. Maana yake mkulima kabla ya kupata chakula lazima ategemee kwanza majani, alafu yale majani yamtolee chakula. Tunaelewana? Baadaye anakula chakula, anaacha majani analiwa na mnyama. Hasa ugomvi unatoka wapi? Na mfugaji naye anategemea majani. Yeye majani huyategemea kabla hayajatoa chakula, ama yakisha kutoa chakula hutumia pia baadaye yale majani. Sasa ugomvi unatoka wapi? Nikamwambia kwa sababu ya hili hakutakuwa na nini na mvua na njaa itakuwepo. Hili hapa. Tunaelewana eh? Sasa na huu nao nimeutoa, tuangalie, je, Bwana anasema kweli ama Bwana hasemi kweli? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Huwa mnajua wenyewe nikitoa unabii huwa huendi chini. Niliwahi kutoa unabii mara kadhaa wa mambo ya nchi. Kwanza kabisa nakumbuka kuna utabiri niliwahi kutoa, nilisema kuna kiongozi aliyekuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya tatu. Nikasema amekwenda upinzani na nywele nyeupe. Yule sio wa kukaa. Muda ni mdogo sana, atatoka kule upinzani atarudi chama chake. Na tuliona amerudi. Nikamwambia kingine, waziri mkuu wa awamu ya nne mwenye nywele nyeupe, yule waziri mkuu wa kwanza wa awamu ya tatu, yeye alikuwa yupo upinzani, kakaa huko. Alikuwepo wakati wa utawala wa Mzee Mkapa. Nikamwambia yule waziri mkuu ambaye yuko kule chama cha upinzani cha Chadema ambaye ni waziri mkuu katika awamu ile iliyopita ya Mheshimiwa Mkapa, yule atatoka ile chama atakiasi, atarudi CCM. Tuliona. Nikamwambia na waziri mkuu wa awamu ya 4 wa Dr. Kikwete mwenye nywele nyeupe, naye ameenda kule, sio mtu wa kukaa, anarudi. Tuliona pia. Nilisema 2020 serikali itakuwa ya kijani kitupu bungeni. Tuliona kijani ndio imefurika, au wengine sijui wako 10 na ngapi. Haleluya. Sasa je, hili linaweza kuwa je? Ama hili je linaweza kudondoka? Sasa mimi naombeni niishie katika unabii huo. Asanteni sana kwa unabii huo. Sasa tuendelee na mahubiri ya kawaida baada ya unabii. Sasa tuendelee na mahubiri ya kawaida. Haya yote ili kuyapata, lazima cha kwanza uwe mcha Mungu. Uwe mtu ambaye unazungumza na Mungu kila wakati.